Pesa mingi. Sasa wakati alikuanga mtu
Mr. Don, Mr. Don, Mr. Don, Sema, sema.
Yes, Malisafi. Yes, nakwambia aje, kuna msichana anaitwa Irish alikuwa kwa live, ako hapa TikTok.
Eh,
Hao ndo anajua kupaka kwa boma ya kina huyo msichana Nyar Awendo. Juu hao ndo alileta hii story ya kwenda kushika hao culprits. Tusidiscuss hapa, tukidiscuss kuna watu kama huyo Don namsuspect sana. Huyo Don hata labda anaguzanga sambusa huyo Nyar Awendo.
uh-huh.
Don huwezi tuma mwizi kushika mwizi. So kama ni kunini, mtafute tu watu kama watatu wanne hivi chini ya maji tu, but isikuwe wana update.
Because the question is, this is what I want to say.
Yes.
Umoja TikTok wako na shida moja. They come discuss things and they don't take the action. Are you getting me? Anyway, guys, tuko tumejua watu wengi ako karibu na hapo Awendo. Tutawajua, there is no need to discuss here. We discuss here, tutaleta mambo. Haya. Nani ako hapa na kuongea supply sijui nani supplement. Sema.
Nilikuwa nasema the only way ya kusaidia huyu Shosh ni kumtafutia tu simu, kwa sababu kama si huyu Nyar Awendo tungemjua, tungejua Shosh. Lakini tuwezi sema ati sasa ati Nyar Awendo ni mzuri, ati juu amemleta Shosh tukamjua. Wewe utasikiaje vile tu umesema, utasikiaje mtu anachukua shosho wako anamfanyisha kazi kaa hizo?
Eh.
Serious na mpei do. Hiyo si poa. Si poa kabisa. So atafuta tafutiwa phone.
Amesema alikuwa anampea supplement
Ati?
Sikia, supplement, yeah.
supplement. Amesema alikuwa anampea pesa.
Anampatia 2,000 lakini wanachezanga game kama hii ya juzi alikuwa kwa Cindy alipata almost 150,000 but anampea 2,000 whereby yeye ana benefit higher than even na huyo Shoshana afanyanga mpaka
So this is what I want. This is the way forward. We know and we already do this before. Everything hatutaleta hapa ring light. Investigation ikiisha tutawaambia. Mimi by the way guys, umoja the problem is you guys mnakuja hapa mnaongea mnaongea and no one will take action against this person. Hata no one will watabaia soso simu hata kuna.
Nani huyo
Ruby sema.
gani?
Sasa Malisafi,
Poa mambo.
poa sana. Unaona huyu msichana anaitwa Karembo.
Eh.
Karembo anajuana na huyo sijui Nyarchieth, na Nyarchieth ako na duka Nakuru za nguo.
Uh-huh. Mhm.
So umeblock Karembo, wacha kuongea your next move hapa kwa live because huyo msichana saizi ako na other accounts huko kwa Karembo anatu threaten.
Uh-huh.
Ameandika huko kwa comments akatuambia like she had ako na team hata kwa ground ako na team atatumana. So if you're planning to do something like to take an action about huyo Nyarchieth, muongee behind the tent, kwa sababu kila kitu mnaongea hapa au cartels wo Mau ameandika hii jina. Kama kuna watu wako Nakuru wanajua Mauki huyo kitu, it's like a cartel, a group, unaona.
Umejua
So in case you're trying like kupanga kitu against huyo dem, msiongee kwa live.
Mm.
Next move isipangiwe kwa TikTok live, ipangiwe nyuma ya tent because
very true,
Mm.
very true.
it's a group of cartel, sio Nyarchieth peke yake. Nyarchieth ako na other cartels
Uh-huh. Sasa watakuwa kateli
na ana threaten.
Hata ndio
kutushinda. Ngoja. Watakuwa kateli kutushinda. Hebu waambie kateli ya TikTok ni ya kina nani?
Mali, Mali safi, kuna group it's like akona accounts huko, si niko kwa Karembo na backup ako huko na ana threaten, anasema mpaka tumeni pin, ako na maduka hadi za nguo Nakuru,
Eh.
Malisafi kuona huyu msichana ong'ong'one anang'ong'onoa hadi watu anatoa macho anatoa ulimi na akona madharau na gay.
anatutolea macho na ulimi.
Mm.
Wewe hujaona madharau huyu dem bana.
Sahii ako nyuma
Huyo
Huyo huyo
ya
ni
huyo
shosh,
jangili, Malisafi ni jangili.
anafanya ulimi na ako nyuma ya
unaona huyo mwenye unatuma huyo
Haya, so haya
shosh.
uno.
guys. Tuwache hiyo story. Tu, we know vile tutafanya. Haya, tutoke kwa ground watu kama huyo tumeshaona pia kwa hii TikTok.
Eh, nyuma ya tent.
So guys, pia kuna issue. Tulikuwa kuna issue a lot of people wameignore. There this guy alipassed and he was TikTokers. Even Baba Talisha alimchangia. Tulimsaidia, tukamsaidia, tukamsaidia hata sisi and Mungu alipenda tukushinda guys. Let us not assume the death of Nyathi Unyamlori.
Mimi used to be a close friend of mine, but pia let us not assume the death of Matthew Nyamlori. Please guys. So Nyamlori alipoteza maisha yake guys. And huyu Nyamlori, Matthew Nyamlori alikuwa na ugonjwa wa cancer. And I know a lot of TikTokers wame ignore this story. Sasa huyu ako hapa. Nani ako hapa na ako kwa gesi ya karibu? Ni nani huyo? Ni mtoe, ni mblock mapema. Ni nani?
Si mimi Prezo. Eh, ni kama ni huyu Rob.
Gesi ya karibu. Eh?
Hapana, niko kwa guest yako.
Ah, alikuwa amesema ako huko na Sudo, ako huko na Sudo na sijua na venye wale wanapanga huko some minutes ago.
So hata msijali hao watu kama Nyawendo tusaona hii TikTok. Huyu amefungua TikTok juzi. Nyawendo tusaona hii TikTok tuna nini? Tumewajua, so there's no need we discuss hapa. Hiyo tunaweza enda chukua hata nini polisi huko na tuende nao tufanye investigation.
Punguza sauti.
Huyu ni nani? Slim. Slim. Huyu naye amekuja hapa ananiambia wewe mimi ni mute.
Karembo, uliblock backup yangu guok.
Okay, Karembo mambo.
Poa sana.
Uko live?
E, niko live.
So umejua Slim Nyarawendo?
Nyarawendo namjua mpaka manguo zangu zote mi hununua kwa duka zake hapa Nakuru. Ana duka tatu.
Zile vitenge. Hello.
Na si tumesema tusidiscuss hiyo mambo hapa. Malisafi mbe wiwi kichwa yako inasahau haraka ya.
Slim, okay. So Nyarawendo ameishi Nakuru.
Nyarawendo alikuwa anaishi Nakuru, kazi zake ziko Nakuru but yako ushago.
Ehe.
Kazi zake ako na duka tatu karibu na mimi penye naishi na bado kuna moja town. Kenyatta Avenue.
Eh.
Yeah.
Hello. Hello. Na wewe nani nanisumbua? Wacha ni block, wacha niweke hii simu nini?
Hao ni watu wake wanataka kudistract stories iendelee.
Wanataka kunidistract. Wacha ni nini? Niweke flight mode. Kwa waone watapiga nini.
Malisafi.
So Karembo.
Yeah.
Okay, so tumesikia ya maneno
Yeah.
na TikTok is a small, wacha nikwambie. TikTok is a small village. Very small.
Yeah.
So Nyarawendo kama atakuwa manager ya Soso, anaweza kuelewana na Soso anampea pesa ngapi, that's how this will do. But kuchukua alafu anampea 2,000, is that make sense?
Exactly.
Umeona? Kama anataka kuwa manager ya Soso aseme tima Soso, mimi nitachukua a quarter, wewe unachukua three quarter. That's how things work.
Yeah.
Ya, lakini akitupigia kifua tumeona watu wengi mama kwa hii TikTok. Wewe mwambie watu wengi tumeona hii TikTok. Watu kama wewe yeye.
Yeah.
So yeye anatumia watu anafungua nao duka Awendo nini Nakuru.
Yeah, ako na duka tatu na moja iko town. Na duka zake mi hununua manguo zangu kwa duka yake.
Ana duka za manguo. Ehe.
Yeah.
So mnanunua nguo kwa duka yake. So this lady Nyarawendo au ni yeye nilikutana naye Homa Bay.
Nyaruendo ni mtu tumelelewa naye pamoja, anajua shida zangu, najua shida zake.
Umeelewana naye wapi? Wewe pia mtu ya Wendo.
Kaptembwa ameishi Kaptembwa,
Ah.
akatoka akarudi ushago.
Aha.
Aya, venye alitoka ushago akakuja akafungua duka ya kwanza, na hata ni juzi tu, hata mwaka ijaisha, duka ya pili, ya tatu, na ni duka kubwa kubwa za manguo za manguo.
Aha. Hizi duka amefungua wakati huu mama alitanza mboka.
Sijajua, but amefungua very soon, hata mwaka haijaisha. Hata vitenge zangu zote mi hununua kwa Nyaruendo.
Malisafi, sikia, huyu dem alianza mboka na wakina Zuchu, wale watoto wawili tulikuwa hata walikuwa kwa live, walikuwa wanapigiwa simu, wanaongea kwa simu.
So si ati ameanza na Shosho, hii mboka yake ameanza na wale watoto akawadamba after kuwalipa sijui ni 600 na 50 bob. Ndio akachanuka akataka pesa mingi.
Lakini mbona watu wako evil hivi? Umoja mimi mchana nilikuwa busy. Na kasanga, mbona watu wako evil hivi? Mbona watu guys? Kama sisi tuliamua, mbona watu ndio wacha hivi jamani?
Sasa unaona Malisafi, unaona huyo huyo Nyarawenda unasema unajua. Sasa si huyo, ni mwingine. Wewe unasema Nyarawenda ule aliimbanga Mwiti. Unakumbuka huyo?
Nani anasema
Huyo mwenye alimbanga Mwiti, sasa huyo mwenye alimbanga Mwiti, sikia sabi.
Huyo ndio najua unasema. Sasa sio huyo.
Maneja wao sasa mwenye anawadamp ndiye anawatumia, anatumia Shosho, ametumia huyo Zuchu, ni same same person.
Ndio nasema ndio nasema sio yeye, ndio nafikiria Malisafi anajua huyo mwenye aliimbanga Mwiti.
Huyo Nyara.